FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ujambo mtazamaji wa FiziNews 24 TV, tunakukaribisha kuendelea kufuata matangazo yetu na tunakushukuru pia kwa kuendelea kutufuata kila leo. Hivyo ninakuomba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata matangazo yetu. Siku ya leo, baada ya kikao kilichoendeshwa katika nchi ya Tanzania kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC kwa ajili ya kutafuta suluhu mashariki mwa DRC, hatimaye baadhi ya raia wa mji wa Baraka wametaja kuwa mazungumzo kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 haitosaidia chochote kile. Wakizungumza na TV yako, raia hao wamesema kuwa si mara ya kwanza serikali ya Kongo kuongea na waasi wa M23 na mpaka sasa wanaendelea kunyanyasa na kuua raia wasio na hatia kama walivyoeleza.
Mazungumzo ambayo imefanyika pa Dar es Salaam, maresultat yake haikuridhisha. Kwa nini? Sababu wananchi wanaumia, mkongomani anateseka. Tuliposikia kwamba kutakuwa mazungumzo nchi za Afrika, muungano wa nchi za Afrika ambayo itakutanisha rais wa Rwanda na rais wa Kongo wazungumze pamoja, watafute solution kwa kila mkongomani, ilikuwa ni faraja kwamba baada ya renyo kuisha nchi na kwenda kupata amani. Lakini kitu ambayo imekwenda kuvunja moyo, ambayo imekwenda kudecevoir ni kusikia kwamba kikao imeisha, lakini wala ambao walitakiwa kuweza kuchukua maamuzi pale directement wanaomba kwamba sehemu mbili, gouvernement ya Kongo ikae chini na rebelle wazungumze. Kwa nini wasingechukua maamuzi pale pale kwamba no, kulingana na maafa ambayo tayari M23 inaendelea kufanya ndani ya Kongo? Et d'ailleurs walikuwa wanabrandir na maimage kwamba muone jinsi gani wanawake wanabakwa Goma, watoto wanauliwa Goma. Kwa hiyo kulingana na hii yote M23 iweze kufanya nini? Iweze kuondoka Kongo na Rwanda tunakusanctionne. Hiyo ingekuwa ni solution, lakini kuambia watu wawili ambao wanapigana waende wakae fasi moja watafute suluhisho, nafikiri hapo hakuna suluhisho, ni mwanzo wa matatizo. Sababu gouvernement ya Kongo ikatae kwenda kuzungumza na nani? Na M23, na wakienda kuzungumza swate rais wa Kongo anaweza kukataa zile revendication ama reclamation ambazo M23 inakataa, ni matatizo kuendelea mbele. Kwa hiyo kwangu naona kama inakuwa sio suluhisho.
Kwa maoni yangu mimi sidhani kama kunaweza kukawa na suluhisho yoyote, kwa sababu M23 ni kundi la magaidi ambalo limeanza, kama sijakosea, imekuwa miaka mingi sana, na kila mara M23 walifanya mazungumzo na serikali ya Kongo wakati wa Joseph Kabila, na hakuna kitu chochote ambacho kiliweza kuleta suluhisho, kwa sababu ni wale wale tu ambao kila wakati wanafanya mazungumzo na tena wanajirudia. Ya, mimi nimeshuhudia kabisa sio chini ya safari mbili M23 wanafanya mazungumzo na serikali ya Kongo na tena wanarudi wanakuwa ni wale wale. Yaani inakuwa kama vile ni kamchezo fulani tu. Ya, kwa hiyo mimi sipo tayari kabisa kusikia kwamba kunakuwa na mazungumzo yoyote na waasi hawa wa M23 au wavamizi. Nchi hii yetu ya Kongo ni nchi ambayo wananchi wanatakiwa kukaa chonjo sana na serikali kukaa chonjo sana, yani kuwa tayari kwa kila wakati ili tusiweze kuvamiwa kila wakati na nchi jirani. Jambo la kuambia wakaaji au wananchi wa Kongo ni kusema kwamba kitu cha kwanza ni upendo. Upendo, tusio watu wenye kubaguana, kusema kwamba hawa ni wa kabila fulani ama hawa ni mkoa fulani ama hawa ni wa tarafa fulani, bali sisi sote tuwe na upendo, tushikamane kwa pamoja, kwa maana hichi kitu ambacho kinataka kufanywa hapa hakiwezi kikaishia upande mmoja. Ya, hakiwezi kikaishia upande mmoja, lazima kitahasiri Kongo mzima na kitaweza kuhasiri hata na nchi nyingine jirani.
FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.